Day 2025. Siku ya wavumbuzi duniani 2025. Siku ya wavumbuzi 2025. Safiri kwa imani.
Somo langu linasema safari ya imani. Tuombe. Baba yetu mbinguni, asante kwa kutuleta pamoja katika siku hii muhimu ili kujifunza kutoka katika neno lako. Tunapoenda kuchunguza kitabu cha Samueli, fungua mioyo yetu kusikia sauti yako. Imarisha imani yetu, ndipo ombi langu kupitia jina la Bwana Yesu Kristo, amina. Safari ya imani. Somo linasema safari ya imani. Leo tunasherehekea siku ya wavumbuzi ulimwenguni. Kuna maelfu ya mabinti wadogo na wavulana wanaoabudu katika kanisa mahalia katika nchi zaidi ya 210. Leo tutaenda kuzungumzia mtu muhimu sana katika Biblia aliyeitwa Samueli. Ni mtu mwenye maisha ya kushangaza.
Tuombe. Sijasikia utulivu, utulivu tuombe. Utulivu tuombe, sijasikia utulivu. Tuombe. Baba yetu Mungu mtakatifu, wewe unaishi na kutawala milele zote, jina lako litukuzwe. Asante kwa alasiri hii ambapo neno lako limetajwa. Neno lako likitajwa, tunasikia namna ambavyo unatuhitaji tuweze kusikia neno lako na tukaliishi. Tunahitaji tusafiri kwa imani, tutende kwa imani na tuishi imani. Tunaomba utuongezee joto la imani sisi pamoja na watoto wetu, ili tutayarishwe kwa ujio wako ulio haraka unaokuja kwa mara ya pili. Neema yako sasa iendelee kwa pamoja nasi katika vipindi hivi vinavyoendelea, na kila mmoja wetu awepo hapa, lakini tukiamini ya kwamba uwepo wako uko pamoja nasi na utatutia joto ili tusafiri katika imani hata utakapokuja. Ndivyo tumeomba tukiamini ni katika jina lake Yesu, amina.